Karibu Tuzo Online.
Kama umeweza kufanya hivi, maana yake unaweza ukaandaa hata watu waniue.
Sawa sawa.
Lakini niko tayari. Umeelewa? Yaani kwa sababu ya Simba I'm ready, niko tayari. Umeelewa? Yaani niko tayari kwa lolote lile. Jana nimeondoka na watu, kuna watu wawili hapo walikaa pale.
Sema kweli.
Naondoka hapa, nimeondoka naenda kupanda gari na wao wapo nyuma. Naingia kwenye gari na wao wapo.
Tumewaona.
Nimefika Mtalindi nimeshuka. Sawa? Nimefika Mtalindi nimeshuka. Nikasema siendi kwangu, ngoja nishuke niwaangalie. Hawa watu vipi basi waelewi. Nimeshuka Mtalindi na wao wamesogea mbele wameshuka. Mimi nikachukua bodaboda. Na wao wamechukua bodaboda. Tumeenda kupotezana sheli.
Tumejua, tumeshajua, tushajua.
Umeelewa?
Tushajua.
Lakini hii yote ni kwa sababu ya Simba. Na siogopi. Yeah, umeelewa? Siogopi. Mimi nishaishi South Africa miaka 8. Nimeshatafuta mpaka na mabunduki.
Koswa sana.
Umeelewa? Yaani nishaishi maisha yote ajabu unayojua wewe. Yaani simuogopi mtu yoyote kwa sababu ya Simba, namuogopa Mungu peke yake.
Tunaogopa Mungu tu.
Lakini ukweli utapaswa kusema ukweli. Mbona tuliwasifia? Mbona niliwatetea? Kwa nini sasa hivi mnaboronga tusiseme ukweli? Ita press. Ongea bwana, kweli tumeteleza msimu huu. Umeelewa bwana? Ngoja tuangalie msimu unaokuja. Haya aliongea huyu bwana tutajirekebisha. Lakini leo saa mnakuja mnampigia mwenyekiti simu na katibu pale, wanizuie mimi siojiwe. Nguvu ya matawi iko wapi? Ina maana wanacholingia wameyateka matawi. Matawi yote wameyateka, viongozi wa matawi yote wameyateka, wanayatumia wanavyotaka wao. Kwa sababu mwana Simba atairekebisha Simba wapi kama sio kwenye tawi? Wanachama ndio wanatakiwa waijenge Simba.
Kweli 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 kweli.
Umeelewa? Lakini kama hamtaki tuongee kuhusu Simba, yani Simba tuirekebishe kwenye matawi, basi mmefanikiwa. Sisi tutaitetea Simba hata juu ya mti.
Oyo.
Umeelewa? Na wewe ukinifanyia mimi ukiniua mimi au ukiniteka mimi, wewe unakwenda wapi? Kila mtu atakwenda chini ya udongo. Wewe umeumbwa na udongo. Wewe sio malaika, umeumbwa na moto. Wewe umeumbwa na udongo. You must return back to the soil. Lazima utarudi kwenye soil.
Oh.
Kwa hiyo sisi hatuogopi. Umeelewa? Tulichokiongea jana kimejitokeza. Simba leo inakwenda Kigoma, hakuna kiongozi wa aina yoyote. Msemaji na mashabiki eti ndio wapo wanaisimamia timu. Yaani msemaji ndio mwenyekiti, msemaji yeye ndio CEO, msemaji yeye ndio mwenyekiti wa bodi, msemaji yeye ndio mjumbe wa bodi. Leo Simba imegeuka hivi. Lakini angalia leo Dodoma, angalia moto utakaowaka Dodoma leo. Yaani nchini hivi ninavyokuambia yuko Dodoma. Makamu rais wake yuko Dodoma, viongozi wote wa Yanga wako Dodoma.
Dodoma. Wote.
Sisi viongozi wetu, kama mna kazi zenu achaneni na hizi timu. Tatizo wanaziongoza hizi timu wanaona kama wanaongoza Real Madrid au wanaongoza Barcelona. No. Unapoongoza hivi vilabu, yani unatakiwa uwe karibu na wanachama na uwe karibu na nani, na mashabiki, uwe karibu na timu.
Nakubali kupasua.
Kama unajiona huko na shughuli zako, achana na hizi timu. Binadamu yoyote mwenye akili timamu huwa anaiheshimu sehemu yake anaopatia riziki. Kama wewe ndo unapatia riziki hapa, sasa mimi sehemu tu napatia riziki na uzauza maandazi tu hapa, nani naiheshimu? Kila siku nafika. Wewe unapata mamilioni ya pesa. Unatembelea gari kali. Tunajua wote walikuwa wanatembelea magari ya milioni 5, milioni 6, 7. Sasa hivi watu wanatembelea magari ya milioni 30, 40 mpaka 50, mpaka 100. Watu wanatembelea Lexus, watu wanatembelea ma V8 kwa sababu ya Simba. Unashindwa kuiheshimu Simba. Hebu angalia leo, hebu angalia. Wewe tangu lini Kigoma upeleke timu? Yaani Simba iende mkoani ikose mashabiki. Usuki. Kwa mara ya kwanza Kigoma, sehemu ambayo Simba inaenda kwa nadra.
Hamna shaka.
Kweli watu wa Kigoma washindwa kuja kuisupport timu yao?
Wao wengi sana wanapenda Simba wao.
Watu nao hapo wanaipenda Simba kupita maelezo. Leo angalia mashabiki hakuna. Itafikia kipindi watabakia wao tu, wachezaji na viongozi na watoto wao.
Peke yao. Hata tarehe 20 waende wao.
Umeelewa? Na wakifanya masiara hata tarehe 20 hatuendi.
Na tuende uwanjani.
Kwa sababu tunajua kitakachoenda kutokea.
Ndio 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 ndio. Ndio ndio.
Umeelewa? Yaani watu wa Yanga wenyewe wanaumia juu ya hili. Kwa sababu wanajua kabisa bila Simba nzuri hakuna Yanga nzuri. Simba ilikuwa nzuri ndio maana Yanga ikajirekebisha ikawa nzuri.
Kwa nini mnaifanya Simba iwe mbovu? Yanga itakuwaje iwe nzuri? Mwana Yanga mwenye akili timamu, hilo swala lazima limuume. Na ndio maana unaona tuko nao hapa wote wanapiga kelele juu ya hilo.
Na unapigia makofi.
Umeelewa? Lakini uhalisia ndio uko hivyo. Ile taswira iliyotokea Kigoma ile itakuja kutokea uwanja wa Taifa. Hakuna mwana Simba atakayekwenda kuiangalia Simba kwa hali hii.
Tarehe 20.
Kinachotokea pale tunakijua, na Yanga washakwambia. Zimetoka 5 zinafuata chuma 7 au 8.
Na nane.
Hivi kwa mpira ule kweli kuna mchezaji wa kumzuia Pacome asifanye anavyotaka? Kwa mpira ule kweli kuna mtu wa kumzuia kweli Aziz Ki pale asifanye anachotaka? Umeelewa? Kwa hiyo kama hawajajitokeza na kutueleza nini kinachoendelea, hatuwezi tukaenda mpirani. Kilichotokea Kigoma kitakuja kutokea uwanja wa Taifa, watajaa Yanga tu pale. Mechi si ya kwao. Lakini kwa hali ile baba, hakuna mtu anayependa aibu. Yaani hakuna mtu anayependa aibu. Simba sasa hivi inatia aibu. National tumesema yetu wakubwa, National wakubwa. Haya na Mashujaa nao. Timu si ile ile. Timu ni ile ile iliyocheza. Watu wote wapo, Ngoma, Saido, Chama, sijui nani. Watu wote. Mwisho wa siku leo Ali Salim aliyedaka penalti ya Aucho, aliyedaka penalti ya Pacome Zouzoua, aliyedaka penalti ya Okwasi. Leo Ali Salim kila penalti inayopigwa anakwenda huko. Anaruka huko, penalti inaingia huko. Kuna nini Simba? Mama, kama uliweza kusovu swala la Faisali na Yanga, unashindwaje kusovu swala letu? Sisi ndo wapiga kura wa nchi.
Sisi ndo naumia.
Simba imeingiza mangapi nchi hii? Simba ndio timu iliyotoa ligi kutoka ilikotoka mpaka inakuja kufikia namba 5 sasa hivi. Leo Simba inatelekezwa jalalani. Simba ndio timu iliyoleta watalii wangapi? Hivi Simba tangu ianze kucheza makundi, mama, hesabu timu ngapi zimekuja hapa? Kila timu ije na watu 40 tu. Simba imeingiza watu wangapi hapa? Wamelipa shilingi ngapi visa?
Hoteli.
Mahoteli, utalii, Simba imeitangaza.
Nchi.
Simba inavaa Visit Tanzania free of charge. Inaitangaza nchi ya Tanzania. Leo unashindwa kuisaidia Simba, watu wawili wanakula maslahi ya watu milioni 20, watu wawili. Kwani viongozi wa Simba ni nani?
Sinajulikana.
Wanajulikana. Watu wawili, yani viongozi wawili wanakula maslahi na wanawafanya, sio kula maslahi, wanawafanya watu wa Tanzania wako milioni 20 wanaishi maisha ya ajabu. Na wewe unajua kabisa, wewe ni msomi mama, unaelewa kabisa kuna kitu kinachoitwa recreation to human being. Mungu amemuumba mwanadamu, lakini mwanadamu anatakiwa ajifanyie kitu kinachoitwa recreation. Recreation maana yake mwanadamu anatakiwa ajiumbe upya kisaikolojia, mental and physical. Physical ataenda atafanya mazoezi, mentally kuna vitu vinamfanya mwanadamu hawe recreated, ajiumbe upya. Ndio maana wakawekwa wataalamu wa psychology, umeelewa? Kwa ajili ya kuwa na si nini? Kuwaweka watu sawa, kuwafanyia watu recreation. Sasa recreation na mambo mengi, mwingine atachagua muziki, mwingine atachagua mpira, mwingine atamchagua Diamond ndo mtu wake, mwingine atamchagua Mbosso, mwingine atachagua kila mtu ana sehemu yake. Umeelewa? Lakini sisi wa Tanzania karibuni milioni 20 tumechagua Simba. Kuna Watanzania milioni 20 wameichagua Yanga. Ndio sehemu zao za kufanya recreation. Leo recreation iko wapi? Maisha magumu. Watoto wanadai nguo za sikukuu, watoto wamedai hela za ada. Nyumbani watoto, mama mwenye nyumba anakuja juu anahitaji pesa yake. Simba imefungwa. Hivi kichwa cha aina gani? At least Simba ingeshinda. Unajiliwaza sasa, unafanya recreation ya kichwa chako. Lakini leo Watanzania wote, hawa Watanzania hawa Simba hawa, wakipotea sana mwishoni watarudi la. Watarudi kwenye siasa. Watatekwa kwenye siasa. Wakirudi kwenye siasa tayari nchi yetu tunaiweka wapi? Itakuwa ni hatari. Watasema oh, sasa serikali yetu inaipendelea Yanga tu. Ndio watu wa Simba na Yanga walivyo. Simba ilichukua mara 4, Yanga ikapotea. Watu wa Yanga wakasemaje? Swali nataka kuja mpaka kwako mama, wewe uoni kama nchi sijui nini? Hii nchi imekombolewa na Yanga, sijui kitu gani. Sasa watu wawili kweli wasababishe matatizo yote haya. Kuna Watanzania wangapi sasa hivi wanajinyonga kwa sababu ya Simba?
Kikosa matokeo mazuri.
Watu wamepata ajali, watu wanatoka Tunduma, viongozi mbona hawana huruma?
Hata kuwapelekea hata hela. Mpaka mtu anachangisha.
Eti unaambiwa watu wamepata ajali eti Simba, eti namtuma mtu anaenda anatangaza eti Simba imetoa milioni 1, Simba imetoa milioni 1. Watu wameumia chungu mzima, watu wamekufa, unatoa milioni 1.
Mpaka mtu anaenda kuchangisha kwenye group.
Watu wanachangisha kwenye magrupu. Dada yangu eti Simba anachangisha kwenye grupu, ndio eti hela ipelekwe hospitali. Simba hii, Simba ijali watu. Lakini hawa watu ndio waliopelekea mpaka hii timu ikapata hiyo mikataba mnaolinga nayo. Jezi zinanunulika. Hivi hawa watu wote wasuse kama walivyosusa Kigoma. Sikufichi, mechi ya dabi pale haendi mtu.
Tarehe 20.
Waende wao na wachezaji wao waende wakaangalie. Unaweka wapi Sunderland? Mshachukua hela yake tayari. Watu wasiponunua jezi Sunderland unamtia hasara ya design gani? Ah, Embe tushatoa mihela kibao na mkataba si miaka 5. Nani sasa hivi atacheza nini? Atacheza kamari. Kwali tunaiomba serikali tusaidie juu ya hili. Najua kuna viongozi wa serikali. Kwanza mama, unatakiwa utambue kuna watumishi wa umma ambao wanaipenda Simba. Ufanisi wa kazi unashuka Simba inapofungwa. Umeelewa? Kama mimi mchoma maandazi, nashindwa hata kuchoma maandazi Simba imefungwa. Hivi walimu wa shule ya msingi, walimu wa sekondari, kuna matuta wanaofundisha wanafunzi vyuoni humo. Kuna baraza lako la mawaziri, kuna mawaziri mle ni Simba. Kuna wabunge wako ni Simba. Hivi utendaji wa kazi unakuwaje Simba ikiwa imepotea? Na mle ndani kuna utani wa jadi. Kuna siku nyingine unaweza kushangaa Mwigulu anaingia alikuwa anafanya hivi. Faisali sijui kafanyaje, kaua wanyama sijui nini. Watu wanataniana mle. Simba leo hali mbaya namna hii.